Hello wapendwa, na wasalimu wa mjambo. True KTV is in a total collapse. True KTV amani hakuna, amani imepotea. Sikiliza nikuelezee. True KTV ana amani tangu yule director Jay alikuwa ameshikwa na wachawi na watu wenye hawaeleweki, bado hajapata amani. Kuna huyu jamaa mwingine ambaye anaitwa Kevin. Huyu jamaa amehangaisha True KTV totally. True KTV are confused. They are just confused geckos. They don't know what to do next. Na shida yote ilianzia wapi? Kaa pamoja na mimi mpaka mwisho niweze kukuelezea ni nini kinaendelea ndani ya True KTV, na kitu cha ajabu sana nitawapatia a secret yenye wanaweza wakafanya wakajikomboa kutoka kwa minyororo ya Illuminati. Despite Director Jay kufanyiwa uchawi na babake, despite yale yote ambayo tuliona yalikuwa yanafanyika, there is something big which is affecting True KTV. That is why unaona siku baada ya nyingine wanahangaika, wako hapa na pale, yani mpaka Bera ameenda sasa atengeneze saruni ili at least waone kama wanaweza kujikimu kimaisha. You think that is something which is, yani ni kitu hivi hivi pole pole? Wengine niliona comment mtu mwingine anasema hapana, hao watu walipata channel wataanza kupata pesa. Sahau, usidhani YouTube watakulipa while hiyo channel imekuwa dormant for that long. Uwezi. Hawa watu wako na shida, na shida yenye inafaa kuadresiwa in a very special way ili waweze kupata suluhisho la kudumu. Kaa pamoja na mimi. Watu wengi huwa wakisikia Illuminati ni kitu chenye watu wanastuka, na kiukweli si kitu chenye unaweza ukasikia eti oh, fulani fulani yuko Illuminati na ukacelebrate. Yeye anaweza kuwa mahali yuko ana celebrate kwa sababu anaona kuna ile benefit ambaye anaipata kutoka hapo mahali yupo. Lakini mwanadamu wa kawaida anaposikia Illuminati huwa anatatisika. Kama wewe hujaweza kujiassociate na wao, you will not feel happy. Utaona ni kama ni mauti inafuatana na hilo jina, which is also true. Manake huyu jamaa kwanza Kevin, mnaona vile ameweza kuhangaisha The True KTV. Mpaka juzi amekuja hapo ajiriwi, ako njaa, anatafutiwa chakula mwenyewe mpaka swali. Mbona mtu aamue kujitesa namna hii? Manake let me tell you one thing. Illuminati, it is a society ya watu ambao huu claim kuwa hawa watu, tekia vizuri ni kuelezea. Illuminati, they just claim. Hata ukitafuta Google what is Illuminati, that is the definition wanakupatia. It is a name given to a secret society who claim to have received power. Yani wanasema kuwa wao wamepokea mwangaza kutoka mahali fulani, na huu mwangaza umeweza kuwapatia power, nguvu za hali ya juu. Unajua mimi ninapoangalia na kujaribu kusoma soma kidogo hii Illuminati ni nini ama imetoka wapi, unapata kitu ya kwanza, kila mtu mwenye ana define anakuambia it's a name given to a society who claim. So that society, see, it's not 100% kuwa wakisema wao wamepokea mwangaza na wao they have power, it's not 100%. Hiyo ndio kitu unafaa ujue kuanzia leo kama hujaijua. They just claim to have received power.
Na ni kweli they have power, wako na nguvu. That is why ukipata katika nembo zao mingi, hata ukiangalia ile sijui ni the American statue ile yenye kuna mwanamke ameinua tochi hivi, ile ni nembo ya Illuminati. Ile wanasema ile ndio ile mwangaza, it's an indication ya ile mwangaza ambayo wana claim wameweza kureceive. So ni kwa nini ninasema True K TV is in a total collapse? Kitu ya kwanza, nimekaa kimya kwanza, nimefanya my observation 1 2 3 na mambo hapa na pale. Kuna Kevo. Kevo bado hajaachana na True K TV. Kevo hajawaachana na wao, na Kevo anatumika na ili hiki kikundi cha Illuminati, na kuna kitu wanataka waweze kufulfill kutoka kwa True K. That is why Kevo alikuja hapo kwa ofisi akakwamilia hapo mpaka akuje ku collapse na kuanguka hapo kwa ofisi ili apewe chakula. Na yule mtu Kevo atakuwa amepewa adhabu. Manake katika society ya Illuminati, the moment unaenda kinyume na zile sheria ambazo wako nazo, huwa unapewa adhabu, usamehewi hivyo hivyo. Na kama utakuwa umewareveal mpaka umesema hawa ni Illuminati, wamefanya hivi, mambo haya na haya yanaendelea, there is an opportunity ya wewe kufa. Yes, I call it an opportunity kwa sababu mtu alipoingia hapo, that is what he or she was looking for. Tamaa ya kupata mali kwa njia ya rahisi na ya haraka sana ndio inapelekea mpaka mtu anaweza akafikiria kujiunga na hiki kikundi cha Illuminati. Manake kiukweli mali nayo wanapatiana, na mwenye ameingia huko, kuna wengi wamewahi tokea na kusema kweli, hii mali ambayo nimepata huko na nimepewa huko. Lakini sasa hata ukiangalia hii duniani kote, there is nothing for free. Hakuna kitu chenye utapewa for free, my friends. There is nothing hii dunia inaweza ikakupatia just for free. You must pay. You must pay in one way or the other. Lazima ulipe. Yes, hilo nalo niuelewe hivyo, lazima ulipe. Si mshahara ulipokea tu alafu upate mtu ako hapo anacheka anasema, maisha mazuri, tunakaa vizuri, you enjoy yourself, lakini it is just for a while, ni kwa muda mchache tu utaenjoy. Ndio maanake wengine wanasema heri aenjoy, lakini hawe ameishi maisha kidogo, but yenye ameenjoy kuliko kuishi maisha haya ya kawaida ambayo tunaishi ya mateso na chuki, lakini akiwa enjoy. Wanasema huko hivyo na wamewahi join ni wengi. So ni nini True K TV anafaa kufanya? Director Jay, kitu ya kwanza anafaa kuwa na maombi maalum na maombi special, aweze kukemea pepo ya Illuminati, pepo ya Illuminati ambayo imepandwa ndani ya ofisi yake. Maanake Illuminati na wachawi wako na tofauti, lakini yale mambo ambayo wanafanya ya kukandamiza wengine yanakaribiana kuwa the same. But Illuminati, yani kuna mambo mengine yenye hawafuatilii, mambo ya kidogo kidogo kama yale yenye wachawi wanafuatilia, kama ile ya kufunga funga pesa za Director Jay, hayo hawafanyi hayo. Kutoka kwa ofisi ya Director Jay, wakiendelea kumuentertain Kevo, wakiendelea kuentertain Kevo ndani ya ofisi, Kevo atakuja kuwagharimu damu kutoka kwa hiyo ofisi. Yes, kuna uwezekano Kevo ameweza kutumwa hapo Manake wao ndio walifanya mpaka Kevo akaweza kurifiri na kujulikana yeye ni mtu wa Illuminati. Wanaweza wakagharimu damu kutoka hapo, na hivyo ndivyo atakuja polepole, mumfanyie hivyo hivyo, mumusaidie saidie, mfanye nini mpaka mwishowe aweze kupata damu kutoka hapo. Utapata True K ameweza kufall na bado hizi shida ambazo zinamuandama asijamwacha. True K, listen to me well. Chenye unafaa kufanya, kitu ya kwanza, maombi yawe mbele. Weka maombi mbele, weka maombi mbele. Na kwa sababu True K vile kazi unafanya ni ya kuokoa watu wale ambao wamefungwa ni minyororo kama hii ya Kevin, you will make it. Lakini ukimtanguliza Mungu mbele, vile mmesema huyo jamaa ameombewa, akaombewa mpaka akatapika ring za Illuminati. So that is the great thing ambazo unaweza ukafanya ukajiokoa wewe, ukamuokoa huyu Kevo na ukaokoa the brand ya True K. Without prayers, without prayers, True K TV, you are in a total collapse. Manake huyu adui si adui wa kucheza na yeye, si adui wa kawaida, ni adui wa maangamizi. So True K TV, hapo mimi nimekuwekea tiki kumwekea maombi huyu jamaa. Kama ni mbaya ni mbaya, ajue wewe kile kitu chenye kimekusimamisha ni maombi. Your foundation wacha iwe ni maombi. Akikuja hapo na ito vitu twake akashindwe na apotelee mbali. Lakini pia kuna huyu msichana mwenye ako hapo kwa studio. Tati msichana aache kupembeleza Kevo, aache kupembeleza Kevo. Edon kwa reason, maombi na setani haviwezi ingiliana. Maombi ya dumu, setani aweze kushindwa. Na kama kweli Kevo ametumwa hapo kufanya a mission, mkiweka maombi kwa njia hiyo atashindwa na hatakuwa rafiki wenu hapo, na hataendelea kuleta hizo zake hapo. Mtamuona tu pole pole akijiondoa. Lakini pia mi nashukuru ile kazi ambayo mnaendelea kufanya, manake hiyo ndio kazi. Hatujakuwa hapa duniani ili tuweze kuchachi huyu mtu ni mbaya, labda huyu anafaa kuuliwa. It's not good. Kutafuta njia yenye unaweza ukasaidia mtu hivyo itakuwa ni jambo lingine la busara sana. Anyway, True K TV, mashabiki, tuwaekee maombi. Let's pray for these people. Tuwaombee kwa njia ya kipekee na wao pia waweke maombi mbele, mwovu setani atashindwa. Na washukuru. Endelea kusubscribe yule ambayo hujasubscribe, tuendelee kusonga mbele. Muwe na wakati mwema, tukutane katika video nyingine tuweze kuona yanayojiri. Asante sana.